Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU imetangaza vita dhidi ya rushwa na ufisadi na kuyataja maeneo manne ambayo taasisi hiyo inalenga kuyashughulikia katika vita hiyo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kaimu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Valentino Mlowola amesema kuendelea kushamiri kwa vitendo vya rushwa na ufisadi kunaathiri uchumi na usalama wa nchi. Taarifa ya Rehema Halifa inasomwa na Dominic Mukiwa.
Tumepeleka maafisa kazi yao kubwa kuangalia hii miradi. Unajua kwenye halmashauri hela zinaliwa sana.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU Valentino Mlowola akizungumza na waandishi wa habari, kikubwa kikiwa ni kutangaza vita dhidi ya rushwa na ufisadi ambao unaathiri uchumi na usalama wa nchi. Mlowola akabainisha maeneo makuu ambayo TAKUKURU wanalenga kuyafanyia kazi.
Kundi la kwanza ni la maofisa watendaji wa umma wanaohusika na ukusanyaji wa mapato ya serikali, iwe kwa njia ya kodi, maduhuli, mikopo kutoka nje au misaada kutoka nje. Kundi la pili ni wale wanaohusika na matumizi au kumanage matumizi ya fedha za serikali, wengine wanaita accounting officers. Kuna makundi ya watu yanayodhibiti na kugawanya fedha za serikali, matumizi ya serikali, whether ni maofisa ugavi, wakurugenzi wa halmashauri, wote wafuate taratibu za matumizi ya fedha za serikali.
Baada ya kubainisha maeneo hayo, huku akirejelea hotuba ya Rais Dr. John Magufuli wakati akifungua bunge la 11 mjini Dodoma kwa kutangaza vita dhidi ya ufisadi, kaimu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU akatoa onyo kwa maafisa wa serikali wanaojihusisha na rushwa.
Watumishi wa umma walioomba kazi ya kuwatumikia wananchi, ambao walikuwa wanaona kwamba kutenda vitendo vya rushwa ndio mradi wa kujipatia kipato, na washauri wafikiri mara mbili mbili, they should think twice, au la waache shughuli za umma. Kuna vijana wengi wanatoka vyuoni saizi, wana weledi wa kutosha, wana uzalendo wa kutosha, watakuja kufanya hizi kazi.
Mlowola amesema watendaji ambao nafasi zao zimetenguliwa kutokana na dosari mbalimbali, TAKUKURU wanafuatilia dosari hizo na kuchukua hatua ikiwemo kuwafungulia kesi mahakamani. Dominic Mukiwa, TBC, Dar es Salaam.